Kodi zinafunguka.
Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Kodi Zinafunguka, leo hii ni wasaa na muda uliofika kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu ambacho leo ndio kinaanza hicho kipindi cha Kodi Zinafunguka. Karibuni na mtege sikio na kunisikiliza mimi mtu wenu, rafiki yenu, mjumbe wenu ambaye nitapenda sana kuwapa maarifa ambayo yapo katika kila aina ya jamii. Cha kwanza nipende kujitambulisha majina. Kwa majina anaitwa Herbert Mumba, ila nafahamika sana kwa jina moja maridadi maarufu ambalo linapendeza kwa sababu ukilitamka unaweza kujisikia raha, amani na furaha kabisa. Naitwa Nayungi. Hili jina Nayungi nalipenda sana na nalithamini sana kwa kuwa ukilitamka hilo nitawapa maana yake baadaye. Naona nianze na kipindi changu. Kipindi cha leo nimependa nizungumzie ibada ni nini? Ibada ni nini? Labda kabla sijaenda mbali, sijafanya chochote, niwaambie maana ya ibada. Ibada maana yake ni njia ya mawasiliano. Njia ya mawasiliano ambayo inawakutanisha watu wakiwa wanazungumza. Maana sio anazungumza, wanazungumza. Kwa hiyo ibada imebebwa zaidi katika neno upendo. Upendo. Maana pasipo upendo hakuna ibada. Pasipo upendo huwezi kufanya chochote kuhusiana na ibada. Sasa unaupataje upendo kwenye ibada?
Kodi zinafunguka.
Huwezi kuutafuta upendo pasipo kumjua Mungu mwenyewe. Mungu ni nani? Ushaambiwa siku zote kwamba Mungu ni upendo. Sasa upendo tunaupataje? Upendo huwezi kuupata kirahisi pasipo kuujua na pasipo kuukusanya kwa kujenga fikra nzuri yenye upendo. Cha kwanza, upendo unasukumwa. Ili kuupata upendo lazima tunausukuma kwa uhakika. Usipokuwa na uhakika huwezi kuwa na upendo hata siku moja. Lakini ukiwa na uhakika utaupata upendo siku zote. Labda nisome kitabu cha Waebrania ambacho kinasema, kitabu cha Waebrania sura ya 11, sura ya 11 Waebrania toka ule mstari wa kwanza unasema kwamba kuwa na imani ni kuwa na uhakika ya mambo tunayoyatumainia, kusadiki kabisa mambo tunayoyaona. Maana wazee wa kale walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani yao. Kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Unaona sasa kwamba ukiwa na uhakika itasukuma imani yako. Imani yako ndio utabeba sasa upendo. Ukishaubeba upendo ndio ibada yenyewe kuu. Kwa kuwa ibada hawezi kuzungumza mtu mmoja. Ibada ipo katika mazungumzo ya watu, kwamba mimi niongee, huyu aongee, yule aongee, ndiyo ibada. Kwamba kila mtu atoe kile alichokuwa nacho katika imani yake, ndiyo ibada. Lakini ibada ya kuongea mtu mmoja katika dunia hakuna. Ibada njema watu wanakusanyika, maana mawasiliano. Mawasiliano Hauwezi kuwasilisha mtu mmoja. Mawasiliano ni mkusanyiko wa vitu ambavyo vinawasiliana. Kwa mfano mimi nikatoa mawasiliano na mwenzangu akatoa mawasiliano, tumesaidiana kuijenga fikra nzuri ya lile neno la Mungu. Kwa hiyo ibada njema ni mawasiliano chanya, tena mawasiliano chanya ambayo yanajenga uhalisia halisi kabisa wa Mungu mwenyewe, kwamba mawasiliano chanya, kwamba mimi mwenzangu atoe kitu na mimi nitoe kitu ili tujenge mawasiliano halisi ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo katika wengi ambao napenda kuwaambieni kwamba ibada ni nzuri sana kama mtakuwa mnafanya mawasiliano chanya ambayo yanajenga fikra ya kila mtu. Pasipo kufanya mawasiliano chanya, huwezi kuigundua ibada hata siku moja. Ibada ya kuongea mtu mmoja ni ibada ngumu sana katika maisha, kwamba nyinyi fikra zenu mtakuwa mnamsikiliza mmoja, nyinyi hamna chochote mtakachokijua ndani yenu.
Kodi zinafunguka.
Hamna chochote mtakachokijenga ndani yenu, ila nyinyi mtajenga fikra ya mtu mmoja tu ndani yenu ambayo itawatesa, itawaumiza na itawaongoza kwa njia yake yeye. Lakini kama mnafanya ibada kwa mawasiliano chanya, yatakusanya mawazo yenu yote, yatajenga ibada iliyokuwa njema, kwamba Bwana Mungu anatupenda kiasi gani, Mungu ni upendo kiasi gani, na upendo unasukumwa na nini? Unasukumwa na uhakika. Uhakika, matumaini. Baada ya kutoka kwenye uhakika, lazima utafika kwenye matumaini. Matumaini ndio upendo wenyewe. Kwa hiyo Mungu anatiririka katika upendo siku zote, na watu wengi tunashindwa kutiririka katika upendo, ndio maana mengi mengi yanatushinda. Mimi napenda sana kuambia watazamaji wangu wa kipindi hiki cha Fungua Kodi, kiukweli ulimwengu una mengi na ulimwengu umeficha vingi, kwa kuwa wengi tumeingia katika ibada pasipo kujua, ila tumekusanyika tu na tunaenda tu katika ibada pasipo kutambua maana ya ibada. Mimi leo nimeamua kuwaletea maana ya ibada ni njia ya mawasiliano chanya ambayo inaelezeana, sio inaelezea, inaelezeana, kwamba wewe unielezee na mimi nikuelezee, wewe nikuambie na mimi uniambie. Hiyo ndio ibada iliyo njema sana katika Mungu halisi, Mungu mwenyewe. Mimi ningependa sana niwaambie watazamaji wangu, kipindi hiki ni kizuri. Kama utaendelea kukitazama na kukisikiliza, mimi nadhani utapata vitu vingi ambavyo vitakufanya sasa uingie katika Mungu mwenyewe aliyekuwa halisi, sio yule wa uongo ambayo wengi tumebeba pasipo kujua. Mimi napenda sana niwaambie kuhusu kipindi changu cha leo. Nadhani nitaendelea kwa wakati ujao, maana kipindi hiki sio mwisho na wala sio kinaanza, bali ni endelevu siku zote. Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Kodi Zimefunguka, nadhani tutaendelea kwa wiki ijayo.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.